Bongo FM Digital, karibu sana. Ni matumaini yangu hujambo na nakukaribisha kwa mara nyingine tuzungumze kuhusiana na habari mbalimbali za michezo. Mimi naitwa Robert Mihayo Jandika, nipo na ndugu zangu hapa mashabiki wa Simba ambao nakwenda kufahamu kwa kina kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwenye kikosi cha Simba. Niko na mzee Ali Saidi ambaye ni katibu wa tawi la kasi ya Simba ambalo linapatikana hapa hapa jijini Dar es Salaam. Mzee wangu, habari ya kwako?
Habari yangu nzuri, habari za kazi bwana.
Bana salama ise.
Ndio.
Tunashuhudia kila ambacho kinaendelea ndani ya klabu ya Simba na wengi wameenda mbali sana wakaja kugusia kwenye eneo la mabadiliko, na nakumbuka kipindi cha nyuma Simba ilikuwa ndio timu ya kwanza kuanzisha mabadiliko kwenye klabu yake. Pengine ni wapi ambapo panakwama?
Simba sio tumekwama, Simba tumekwamishwa. Kwa sababu sisi tulianza na wakati tunakwenda kwenye mabadiliko tumefikia hatua ya mwisho tukasema tajiri tunampa 50 na sisi tunaweka 50. Serikali siku tunafanya kikao kile cha kuidhinisha ndio tulipata maelekezo kutoka kwenye serikali. Mwekezaji apate 49, wanachama wapate 51. Lakini tuliowapa dhamana ya kusimamia ule mchakato walikuwa sio watu sahihi kwa Simba Sports Club. Kwa sababu ambao ni ndugu Try Again, yeye kama alikuwa ndo mwenyekiti wa kukaimu akisiane na Idi Kajuna na baadhi ya wajumbe wengine.
Ambao ni kina nani hao?
Kwa hiyo baada ya kuwa sisi tulitegemea watasimamia kile kitu, lakini kile kitu wakaenda wakakitengeneza kikawa sio katiba ambayo wana Simba wanaitaka. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu walivyoipeleka kwa msajili, sisi watu wakatuambia jama, ile katiba ikipita Simba sio mali yenu. Kwa bahati watu tukatumia nguvu tunazozijua, tukaenda kuipiga pini kule kwa msajili ile katiba isipite. Kila wakakuruka jinsi ya kutaka kuipitisha kule, ile katiba ikashindikana kupita. Matokeo yake serikali ndio ikatoa maelekezo, mfanye mchakato mpya wa kufanya marekebisho ya katiba. Ule mchakato wamekaa nao miaka 4 bila kurudisha kwa wanachama kwamba jamani, tumeambiwa katiba tuifanyie marekebisho. Sasa baada ya kuwa juzi juzi watu walivyokwenda BMT wakapewa haraka, Simba tumewambia mbadilishe. Ndio bana walivyoona vile, sasa ndio wakabidi warudi kuja kutaka kufanya mabadiliko. Tukakaa kikao na wao kwamba sasa haya mabadiliko tunataka kuyafanya ya katiba, sisi ndio tutateua wajumbe wetu wa kwenda kusimamia kutengeneza hiyo katiba. Tulipotoka kwenye kikao kile, tena kilifanyika nakumbuka hapa Railway. Kwa bahati nzuri au mbaya, watu walivyoachana pale, walipotoka wao wametoka na watu wao, huku sisi wakatuingizia watu ambao wanaojua wao. Aizidi walituingizia mtu mmoja tu, na watu ndio tukawa na imani na huyo. Aliingia yule mwenyekiti ambaye aligombea naye Mangungu, mwenyekiti Bwana Karua, ndio yeye aliingia kwenye ule mchakato huu wa juzi. Lakini ikafika mahala na yeye akajiondoa baada ya kuona kinachotengenezwa si asilia wanachokitaka wana Simba. Na nadhani alisema mpaka kwenye vyombo vya habari akamwambia, jamani, mimi kwenye ule mchakato nimejiondoa. Lakini kweli kilichokuja kutokea ukumbini kumetokea vurugu, lakini leo wanakwambia katiba imepita. Kwa hiyo sisi wana Simba tunasema hawa ndio walioifundisha Simba. Lakini kama wangekuwa viongozi wamesimama kwa maslahi ya Simba, sisi Yanga tushawaacha mbali.
Hebu tupitishe kidogo mzee wangu kwenye mabadiliko, kwa sababu nakumbuka kipindi hicho mambo yalienda vizuri sana, lakini imefikia hatua ni kama haipigi hatua, klabu haibadiliki na kuendana na huo mfumo ambao mlikuwa mnautamani. Pengine unaweza ukatuelezea kidogo kwamba mwanzoni kulikuwa na nini, lakini sasa hivi nini ambacho kinakwamisha zaidi?
Kinakwamisha wale waliokuwa wameanza kufuata mwanzo, ndio hao hao bado wapo, na hao hao ndio wanakwamisha. Na ndio maana kilio cha wanasimba wanasemaje? Hawa wote watoke, tuchague kamati kwa kipindi cha mpito wasimamie Simba, tuitishe mkutano, tufanye uchaguzi wa katiba yetu ile ya 2010. Wale viongozi tutakaowachagua ndio waje kuanza na moja mchakato wetu wa katiba. Tunaamini tukifanya hivyo tunaweza tukafanikiwa, lakini kwa kupitia hawa waliokuwa nao, hata ukikaa miaka 80 hatuna tunachokifanya.
Kwani katiba ya Simba ambayo inatumika ni ipi? Ya 2010 ambayo unaizungumzia ama kuna katiba mpya?
Tunazungumza hiyo katiba ya nini ya mabadiliko, lakini ile katiba serikali imeikataa, imemwambia ina mapungufu. Sasa sisi ndio tunaitumia. Ina maana Simba sasa hivi inaendeshwa bila katiba ukitaka kisheria, kwa sababu ile katiba iliyokuwepo serikali imesema ina mapungufu, haitoshi. Sasa kama katiba haitoshi, wewe unatawala kwa katiba gani? Unatawala kwa katiba gani? Ina maana wewe ulitakiwa sisi turudi nyuma tufanye uchaguzi kwa katiba ile iliyopita ya 2010. Tukishapata viongozi sasa ndio wakae upya waanze kusimamia mchakato upya wa katiba.
Bana sawa, niko pia na Mnandi Simba, tutazungumza Faza ba Tanzania. Naamini Simba hii kupanda kushuka si kwa mara ya kwanza. Miaka ya nyuma ilikuwa inakuwaje mzee, timu ilipokuwa haifanyi vizuri? Ni vikao kama sasa hivi mnavyofanya?
Miaka ya nyuma watu tulikuwa tuna pale bakora zinaliwa. Pale tushawahi kuchoma ukuta tu wa makuti tuliweka pale tulichoma. Tushawahi pale tushakwenda tushapiga kufuli, haingii kiongozi yoyote. Lakini kwa sababu sasa hivi taratibu zimebadilika, ndio maana sisi tumefikia hatua kwamba jamani, mzigo mlioubeba umekushindeni, achieni.
Bana, hebu zungumza na mashabiki pamoja na viongozi wa klabu ya Simba. Unajua mkiendelea kurumbana hamwezi kujenga. Wewe tumia ukongwe ambao upo nao, uzungumze nao pia.
Sisi hapa cha kuongea hakuna, kwa sababu wao washapoteza imani kwa wanachama, 90% ya wanachama washapoteza imani. Na ukishaona wao wameshapoteza thamani ya watu kubwa, unachotakiwa wewe ukubali kung'atuka au kuisema Nyerere ung'atuke, utoke tu. Kwa sababu ukishatoka hivi ni vijiti, ukitoka kwa usalama kesho utarudi.
Ni kweli.
Lakini sasa kama utaonekana wewe ndio kirusi, toka stoki. Nakumbuka Simba tuliwahi kupigana viti pale klabuni, wakati huo tunayo katibu mmoja alikuwa anaitwa David Ngonya. Watu walipigana stuli pale wakati huo. Ndio haya haya mambo, toka stoki. Watu matokeo yake wakaamua kurushana stuli. Matokeo yake watu wakafunga mlango. Sasa yale mambo yamepita. Sasa hivi tunakwenda kwenye digitali, tunakwenda katika mifumo ya kisasa.
Digitali.
Ukishaona mimi kweli miaka mitatu na yake miaka mitatu hii ingekuwa afadhali, unapanda unashuka, lakini kila ukifika mwaka wewe unazidi kushuka chini. Hujitafakari.
Bana, asante sana mtazamaji wa Bongo FM Digital kwa kutufuatilia. Endelea kutufuatilia pia katika mitandao yetu ya kijamii kule Instagram, X, kule Facebook pamoja na TikTok, pamoja na kule YouTube pia. Andika tu Bongo TZ FM nasi utatupata huko. Mimi naitwa Robert Mihayo Jandika, nilikuwa na ndugu zangu hapa mashabiki wa Simba wakiwa wanazungumza kuhusiana na klabu yao nini kifanyike, lakini pia nyuma ya kamera alikuwa ni Kida Makawila ambaye alikuwa anafanya kazi nzuri sana. Endelea kuifuatilia Bongo FM, lakini pia katika mitandao yetu tunapatikana kwa Bongo.